Okay, Juma Jux alipewa dakika 15 kwenye Fiesta ya Dar es Salaam ambayo imefanyika hapa Leaders za kuomba msamaha kwa V Money Vanessa Mdee. By the way amesamehewa. Mimi nataka kufahamu Juma, hivi ulifanya kosa gani mpaka Vanessa akakuomba umuombe msamaha?
Turudi nyuma tena mzee, tushapita huko.
Shapita.
Sasa hivi tunaongea mambo yanayoendelea.
Amekusamehe.
Si umeona?
Ehe, hebu tuambie kwa hiyo sasa hivi mko kwenye mahusiano tena.
Sijaongea naye kwa sababu sijamuona, mimi nimeshuka kabla yake. Kwa sababu hata mimi bado siamini, yani siamini bado kwa sababu sijakaa na kuongea naye. Lakini pia watu wajue ile ilikuwa ni show, tunafanya burudani kwa watu. Vanessa Mdee alikuwa ni rafiki yangu, lakini hata leo mimi kani surprise pia. So inabidi niongee naye. Hii interview ingekuwa kama siku mbili au tatu mbele ningeijibu vizuri zaidi.
Zungumza.
Yeah.
Mfano hivi kama akisema labda alichokizungumza pale ilikuwa ni show tu, hajakusamehe, muendelee vile vile.
Ndio niko sasa kama upande wako. Yaani kwa hiyo hadi sasa hivi basi siwezi kusema chochote.
Okay?
Yeah, kwa hiyo lakini nisingependa iwe hivyo, ningependa kwamba isiwe hivyo kama yani iwe tu show nini. So let's see, acha tuone itavyokuwa. Lakini siku ya mwisho nimefurahi, tumewapa watu burudani, wamefurahi na nimeona kama watu pia wana wingi wa hii 100% local. Sikutegemea kama watu wanaweza kuwa hivi, lakini wamekuja zaidi hata kipindi kile ambao walikuwa wanakuja watu wengine.
Okay, nilikuwa nazungumza na watu wengi walikuwa wanasifia show ya Jux, show ya Jux. Unahisi ni kwa sababu ya Kasimu Mganga au wewe tu uwezo wako umefanya
Nadhani yote show yote kwa ujumla, kwa sababu performance inajumlisha kila kitu. Everything, kila kitu, wote kwa ujumla ndo wamesababisha kitu kiwe kizuri.
kumpata Kasimu mpaka kusimama nafasi hiyo kukusaidia kuomba msamaha kwa Vanessa ilikuwaje?
Msaada wa uongozi pia, kwa sababu ni watu ambao nawakubali, lakini nilikuwa sina access ya kuongea nao sana. So nilivyo request uongozi ukawatafuta wakanisaidia, ndo tukaja nao kwenye show. Nikakutana kwenye mazoezi tumefanya wote rehearsal kila kitu hadi kuja hapa.
Unauzungumziaje uwezo wake Kasimu?
Hatari sana. So umeona bro?